We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf. Welcome to Gossip Corner Channel TV. So wadaku, nataka kuongelelea hii moto yenye imefanyikana kule Daraja Mbili Kisii. Incident yenye imefanyikana ndani ya nyumba. Kuna huu dada anajiita Esther. Esther ni mwanamke shupavu, mwanamke ambaye alijiamini, ni mwanamke ambaye amekuwa mwanabiashara mkubwa sana kule Kisii. On top of that, ni mwanamke ambaye amekuwa na boutique, ako na boutique tatu, boutique tatu huku Nairobi, kando na ya Kisii. Sasa huyu Esther, acha kwanza tuangalie story ya ndoa. Tuangalie story ya ndoa and what happened. According to me, venye nimeona hii story, what happened to this couple. Huyu Esther kwanza aliingia kwa ndoa ya mwenyewe. First of all, kuna mwanamke alikuwa hapo mwenye alianza na huyu mbaba. Huyu mbaba ako na watoto wangapi? Wawili, ambapo kwamba huyu Esther ndio alikuwa analinda wale watoto. Na vile Esther amekuwa na roho safi, yani Esther ni mwanamke ambaye alikuwa na roho safi, mwenye analinda watoto wa watu vizuri, sio kama mama wa kambo. Kama ni watoto kwenda church wanaenda kama ameng'ara, baba anang'ara, yani ile nyumba ilikuwa in peace. So one day hawa watu walianza vita, na cause of death ni bwana, na advice ni kwa ya ule bibi yake mwenye alienda, yule bibi yake alienda wa kwanza, huyo ndio ameleta hii cause kubwa sana. Juu tell me, wakati unajua kuna mwanamke anaweza kukua kwa maisha yako, maisha yake ikakuwa maisha ya shida, na kuna mwanamke ambaye anaweza ingia kwa maisha yako ukaanza kufanikiwa. The same way kuna mwanamke anaweza kuingia kwa maisha yako ukaona maisha yako yuko sawa venye ulikuwa peke yako before, na kuna mwanamke anaweza kuingia kwa maisha yako ukaona maisha yako inafanya nini, inabadilika. So huyu Esther wakati alikutana na huyu mbaba alikuwa amejua ya kwamba huyu mbaba alikuwa ako na bibi. Sasa Esther aliingia kama second wife kwa hiyo nyumba. Okay, though hiyo nyumba imeanza kukuwa na mgorogoro na mgogoro ambapo kwamba Esther ni ule mwanamke ambaye hakukimbilia kuzaa haraka. Yaani kwa hiyo ndoa Esther alikuwa hakukimbililia kuzaa haraka. Unaona? Esther ni walikuwa business woman, akiamka anaenda kwa boutique. Alikuwa na boutique kubwa na ni boutique hivi ilikuwa imejaa kila kitu pale ndani, kila kitu Esther ndiye alikuwa na miliki, everything was there. Yani Esther alipata huyu mwanamke mwanaume akiwa chini, akakuja akaanza kumuinua, wakaanza kuinuana. Sasa yule mwanamke wa kwanza ndio the cause of the problem. Huyo mwanamke wa kwanza alianza kuongea na baba wake, alianza kuongea na mubaba wake huyu bwana Esther, walikuwa wananong'ozana. So huyu mubaba alikuja akaanza madharau kwa Esther, madharau ndogo ndogo. Esther akifanya biashara yake, akipata pesa, anataka hizo pesa watumie, wafanye nini nini. Bwana anachukua pesa, anaenda anakunywa pombe, anaenda anafanya nini. Esther akikaa chini amuulize pesa zangu ziko wapi? Hapo sasa ndio furugu inaingia. Bwana anamkulia ndimu, bwana aongeleshi Esther, bwana anaanza madharau. Na huyu bwana amesahau ya kwamba Esther ndio mwenye amefungua ama Esther ndio mwenye anarang hii biashara, Esther ndio mwenye anapeana nini kubwa sana kwa boma. Unaona? Okay. Familia ya kina bwana haikupenda Esther. Upo? Haikupenda Esther. Lakini ilikuja kumpenda Esther kwa sababu Esther alikuwa anamiliki pesa yake. Esther alikuwa ako na pesa yake. Esther sio ule mwanamke aliingia kwa ndoa ya mtu akakuwa ako na bongolala. Alikuwa ako na kitu inaitwanga brain kwa akili. Huyu mwanamke hakukuwa anatumia maji, alikuwa anatumia akili timamu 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 timamu. Hmm? Sasa watoto wa huyo mama Esther amewalinda, anawavalisha, anawasomesha, anafanya everything. Watoto wanakaa pale wakijua huyu ni mama yetu mwenye anatulea, lakini bwana ako na audacity na nguvu ya kucheat Esther. Esther akiuliza, Esther anapigwa vita za gas. Unajua hiyo moto ilitoka kwa nyumba yake Esther. Hiyo moto ilitoka kwa nyumba yake Esther, Kisii Town. Okay, what happened was this.
Mwanaume alitoka na akaenda. As all you know, mwanaume akitoka anaendanga shughuli zake. Hautashindia kumuuliza umeenda, umefanya nini ama ukafanya nini. So Esther alikuwa anaamka, anaenda anafanya biashara zake, anarudi kwa nyumba. Esther alikuwa na ile time harakati ya kuhesabu pesa. Unapiga mahesabu, stock gani imetoka, stock gani imeingia, hii inafaa iingie, hii inafaa itoke. Alafu unajua Esther ni yule mtu ambaye Mungu alikuwa amembariki na mwili kubwa. So ako na stress, hana stress na huwezi kujua. Ako sad, hayuko sad, hawezi kujua. Amekula, ako njaa, hawezi kujua. Na utampata Esther amekasirika kwa sababu yeye ni business woman. Inatakana anakaa akiwa ako anacheka cheka, hawezi akakaa akiwa amenyamaza. Upo. Sasa majirani wa Esther hawakuwa wanamtakia Esther mazuri. Na unajua Kisii vile Kisii kuna kuanga. Kisii wakiona tu ukiendelea ukiinuka, wanaanza kukuendea kichini kichini. Wakisii wanataka ku make sure wamekumaliza. Wakisii, Waluhya, Wajaluo. Yaani okay, wacha tu niseme kwa familia ama kwa village mali huko, hakuna yule mtu ambaye anatakanga mwingine afanye nini, mwingine aendelee. Sasa Esther alikuwa ametulia kwa nyumba ambapo kwamba wasichana wake walikuwa wako kazini. Can you imagine yule mwanaume wakati alijua Esther anakuja, huyo mwanaume ndiye alifungua cylinder. Cylinder ya gas. Gas ikakuwa. Sasa akakuja akaambia Esther, Esther afungue nini? Afungue nini chai, apashiwe chai moto. Na yule mwanaume alikuwa anajua ya kwamba atajirescue. So naona yeye yuko ICU. Yuko ICU amelala, ambapo kwamba yeye ni quick recovery, atapona. Lakini Esther amekuwa mkufi. Huyu mwana wakati Esther alienda akachukua kiberiti, vile unashanga tu kiberiti hivi tu, chuf, unaweka tu hivi kwa gas, pa, nyumba ikalipuka. Nyumba ililipuka, nyumba ya hiyo Esther ililipuka kutokana na gas. Ikalipuka. Can you imagine sasa inalipuka, sijui ni third floor ama ni fourth floor, na hakuna maji karibu. Zimamoto hawawezi kukuja karibu. Esther alikosa nguvu. Huyu mwanaume alitoroka na akafungia Esther ndani ya nyumba, na yeye akajirescue, akatoka nje, akakimbia. Hii dili yote kwa mwanamke wa pili, ambapo kwamba huyu mwanamke wa pili anataka kurudia watoto wake, which is good. Watoto si wa Esther. Esther hakukuwa na watoto, lakini sasa mbona ufanye hivyo? Alafu yule mwanaume ni yule mtu huwezi kujua alikuwa anataka aje. Okay, ladies, ndoa za watu ni mzuri. Kuna ndoa zingine unaweza kuingia zikakufaidi, na kuna ndoa zingine unaweza kuingia zikakuletea madhara, na kuna ndoa zingine unaweza kuingia ukakufa. Hii ndoa ya Esther na huyu mbaba wake haikukuwa ndoa pale, ilikuwa ndoano. Ndoano ikifika usiku ni ndoano, ikikuwa mchana ni ndoa. Bwana alikuwa kazi yake ni nje nje, hawezi kujua my business woman ametoka nje, amerudi kwa nyumba, anatakana afanye hivi, afanye hivi, nimsaidie. Esther yeye anatoka kazi zake, anarudi, ana make sure watoto wake wamekula, watoto wake wameoga, watoto wake wamesoma, anafanya kila kitu. Lakini on top of that, hata huyu mwanaume haridhiki na kile kitu ambacho Esther alikuwa anafanya. Ndio nasemanga sometimes ladies, ndoa ya mtu yenye mtu ametoka ni nzuri, saa zingine ni mbaya. Inaweza kukutajirisha na inaweza kukufilisisha. So you have two options. Huwezi kuchagua options zote mbili. Ni either uingie kwa hiyo ndoa utajirike ama uingie kwa hiyo ndoa ikufilisishe. So itategemea umeingia na ubavu gani. Esther ndiye alikuwa anaenda kutarajia kupata mtoto wake sasa wenye amepata na huyu mzee. Esther alisuffocate, akashindwa nani atamuokoa. Imagine moto inatoka, huyu mwanaume ako 200% sure bet, moto inatoka ndani ya nyumba, lakini yeye ameshakuwa kimbelembele, amekimbia nje, Ameshatoka nje, ameacha bibi yake. Mwanaume wa akili angevuruta yule Esther amtoe nje, wote waporomoke kwa stairs, waende watibiwe kule ICU wakiwa wako sawa. Lakini mwanaume alijiokoa yeye peke yake na akaacha bibi yake. Bibi yake akasuffocate, moshi pamoja na moto, moshi pamoja na moto. Who does that? Who does that? So sahi watu wanasema ndoa ya wenyewe ni mbaya, which is Esther alikuwa amekaa pale kwa ndoa ya mtu, ile ndoa haikukuwa yake. That's the reality. Sasa saa hii sasa sijui wataanza kublame huyu mdogo, huyu mkubwa ndiye ameendea huyu kwa maushirikina, kwa mauchawi, kwa manini manini. Lakini let me tell you something, my dear, my dear, hizi ndoa za watu sometimes hizi ndoa za watu zenye unapatanga tu mwanamke ameondoka kwa ndoa, ameondoka kwa ndoa, wewe na kimbelembele yako unakimbia kwa hiyo ndoa. Wewe ukae chini ujiulize, huyu mwanamke alitoka kwa hii ndoa, mimi naingia kwa hii ndoa, nini ilifanya akatoka kwa hii ndoa yenye mimi naingia? Lakini wewe unaingia pale my man, my man, kidogo kidogo umeanza kupostiana, ashakuua ama mshauana, mnaanza kusema ati oh, alikuwa mtu mbaya, na ukiangalia vizuri you are the best bad person. Saulala, saulala. So hii ndoa ya Esther na huyu mbaba wake haikukuwa hata ndoa idumu, kwa sababu ile ndoa ilikuwa drama each and every day drama. Leo drama, kesho ananyanduana, kesho kutwa anafuriana, hiyo ingine anafuriana, hiyo ingine ananyanduana. So time yenye huyu Esther anabeba pesa anapea bwana yake, bwana yake anamnyandua. Time Esther bebi pesa apee bwana yake, bwana yake amnyandui. Sasa inakuwa ni kisirani, bwana yake anaenda kunyanduana nje, Esther anakaa kwa nyumba akifanya kazi yake. Mwanamke alikuwa anajituma. I wish hata Esther hangeingia kwa hiyo nyumba, angekaa tu kazi yake mpaka hiyo masaa yenye anarudingi kwa nyumba, harudi kwa nyumba. But kama kifo yake imepangwa, imepangwa. Mimi kifo ya Esther imeniuma, haijaniuma ati kwa nini? Na ukienda tu ukiangalia tu vizuri, ni nini ilifanya gasi ikalipuka? Hii gasi ililipuka aje? Aje? Na mbona hii gasi ililipuka huyu mwanaume akiwa ndani ya nyumba? Have you sat down and start asking those questions? Mbona hii gas haikulipuka mwanaume akiwa kwa nyumba peke yake? Mbona imelipuka tu wakati Esther amekuja na gasi ikalipuka? Damn. Damn. Nani amuoni hii kitu inakaa funny? Hamuoni? So hata utaenda kukesi na nani? Utaenda kukesi na nani? So sahi mali ya Esther yenye ametafuta mwenyewe na mikono yake ndio sasa wanataka kusherekea. Ndio sasa wanataka kusherekea. Esther amekuwa na duka kubwa wewe. Nani Esther amekuwa the wholesaler. Amekuwa na boutique. Esther ako na boutique. Wachana na yeye ya Kisii. Esther ako na boutique huku Nairobi. Mimi Esther nimeanza kumfuatilianga kutoka tu chini ya maji. Sisi ni wale silent followers, wale wa chini ya maji, na ni mtu legit. Ukinunua kitu kwake ina deliver immediately vile umenunua. Ukinunua leo, the following day anakuambia nakuwekea kwa gari, inakuendea na inakuendea vizuri. Mimi hata nimenunua bedsheet na bed cover kwake, new brand, ziko saa hii zenye Mungu akinipea uzima nitaenda kuzitumia. Kuna viatu nimenunua kwake za watoto wangu. Kuna nguo tatu nilinunua kwake za wamama yangu. Yaani ni ule mtu ukinunua kitu leo ana deliver, ana deliver. The good woman, the hearted. Na yeye pia Esther, na wewe pia ulitembeaje ukaenda kwa bwana mwenyewe? Wewe ni mwanamke, ulikuwa na kazi yako, unafanya mambo yako, mbona haukuenda kwa nini? Anyway, it is what it is. It is what it is. And nothing we can do. Imesha happen, so to do. Esther yuko mochari sahi.
Tumzike, tusarende. Who does that? Ndoa ya wenyewe, tukiwaambia ndoa yenyewe, ogopa.